Jana au juzi katika darsa zetu tulielezea mambo special ya ngamia. Kuna mmoja katika wasikilizaji wetu ameomba nirudie angalau ni kati mbili tatu kuhusu mambo ambayo mnyama ambaye ni special kwa mambo hayo. Aya inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, ngamia namna gani alivyoumbwa. Moja ya sifa za ngamia ni mvumilivu, anaweza kuvumilia njaa, kuvumilia hata maudhi tofauti na mnyama mwingine. Lakini ngamia wanamuita ni safinatu sahara, jahazi la bara au lori au kenta. Mzigo anaobeba ngamia wakamuita safinatu sahara, jahazi la bara. Lakini ukimwangalia ngamia vizuri, kama ni mtu wa ibra, unatosheka na kumwogopa Mungu. Kuna mtu mmoja katika masahaba wa Mtume alikuwa akimfanyisha kazi ngamia wake kiasi ambacho chakula anachompa ni kidogo, au muda wa kumpa chakula ni mdogo. Ngamia yule alikwenda kushtaki kwa Mtume, akamtaja kwa jina kabisa yule mtu fulani, ananifanyisha kazi kupita kiasi, lakini hanipi hata muda wa kula. Hizo ni katika dondoo za ngamia. Lakini hata mtu mmoja mkewe alizaa mtoto mweusi, Mwarabu, yeye mwenyewe Mwarabu mweupe, mkewe mweupe, lakini akaona mkewe amechipuka, hakutosheka na jambo lile, na anajua wazi akimwambia mkewe kaenda nyume na sheria, aidha alete ushahidi au apigwe bakora. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimekuja kushtaki nyumbani kwangu, mke wangu kazaa mtoto mweusi. Kwa sababu hakulidhihirisha jambo la uzinzi au la zina. Mtume akamwambia, unafuga ngamia? Angalia ngamia alivyo na ibra mbele ya Mungu. Wanyama wote wapo, lakini ngamia alimuuliza, unafuga ngamia? Akamwambia ndio, nafuga ngamia. Katika hao kuna angalau aliye na mabaka mweusi? Akasema wapo. Akamwambia hiyo ni silka, ima babu zako katika nyinyi kulikuwa na mtu mweusi, wala usimdhanie mtu vibaya. Kaangalie katika ngamia wako kuna ambaye angalau ana baka jeusi. Akamwambia ndio. Ambia huyo naye kafanyaje? Asema hilo msitafutane maneno sana. Ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya In tubda lakum tasuukum, msipekue pekue mambo, hiki kikoje, hiki mbona hiki, hiki mbona hivi, mkiambiwa mtahuzunika. Fala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Lakini ndiyo mnyama peke yake ambaye mkojo wake ni halali. Hakuna mnyama wa aina yoyote aliyepata sifa kama hizo. Lakini ndiye mnyama ambaye peke yake ilikuwa ni kama malori. Wakati ule hakuna utaalamu wa magari. Ukisikia msafara kutoka Maka kwenda Sham, hakuna farasi atakayekwenda, na kama atakwenda ile farasi ni ad-dalil murshid, mwenye kuongoza njia tu. Lakini hasa shughuli zote zinafanywa ni ngamia. Anabeba mizigo kwenda mwezi kurudi mwezi. Hakuna mnyama wa aina yoyote anaweza kufikia hali hiyo. Tukimzungumza ngamia hapatoshi viwanja na muda hautoshi. Tutoshekane na hayo, lakini pale ambapo utaulizwa kuhusu ngamia, taja haya niliyokuambia, na kama yatakutatiza kuomba nione, hata nikuandikie sifa angalau 4, 5, 6, 7.